Unaweza ukawa unavutana na mtoto kila siku kuoga. Ni mtoto wa miaka 6, miaka 7, unavutana naye kuoga. Wewe unatamani aoge, unatamani awe msafi. Sasa yeye mtoto haoni kama ya kwamba anapaswa aoge kwa ajili yake yeye mwenyewe. Sasa ukianza kuvutana naye mara kwa mara, mtoto ataanza kuona ya kwamba kuoga ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yake. Sasa wakati mwingine ruhusu consequence au adhabu zianguke juu yake. Hiyo ni njia rahisi ambayo mtoto ataona kwamba hiki kitu ni kwa ajili yangu. Kwa mfano, mwache aache kuoga siku 3, siku 4, siku 5, uone atafanyeje. Mwache tu, ngozi yake kishaanza kuwasha, ataona kumbe kuna umuhimu wa kuoga. Kumbe kuna umuhimu wa kuoga. Mwache yale mashuka aliyochafua yeye mwenyewe ayafue yeye mwenyewe. Ukiruhusu hizo consequences zianguke juu yake, mtoto ataanza kuona ya kwamba okay, kumbe hiki kitu ninachokifanya ni kwa ajili yangu mwenyewe.